Leo tumepata ndugu yetu Salima kama mnavyomuona. Chukua karibu yeye uone majipu, amefanya majipu na hapa pia ametumia madawa, lakini bado unaona imevimbisha mpaka sehemu yake ya macho na mashavu. Kwa hivyo leo tumekuja kumfanyia tiba ya hijama inshallah. Tuangalie, hii ni mojawapo ya tiba ya majipu pia, ikiwa mtu ako katika hali kama hii.
Inshallah.
Umeumwa kwa siku ngapi?
Kwa wiki mbili
Mbili sasa.
zimekuwa zikinisumbua, kulala shida, ndo nikaamua nije ni na ubavu moja, no, nalala na ubavu moja, maanake siwezi lala,
Unalala vipi sasa? Pole, ni uchungu kidogo. Aha.
lakini inshallah naamua leo nimtembelee Dr. Zubeir niweze kupata tiba. Nimetumia dawa za hospitali lakini bado
Haijaiva bado.
haijafaulu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia itakuwa shifa yako inshallah.
Inshallah
So tunaweka vikombe namna hii, inavuta zile sumu katika eneo ambalo limeathirika, zinajikusanya pamoja. Ndio wakati ule tunapofanya zile chanjo zetu, inakuwa uchafu umejikusanya na inakuwa wepesi wa uchafu kutoka wote nje. Tofauti na jipu kulikamua. Jipu unapolikamua, not unless apatikana mjuzi wa hali ya juu, lakini utakuta mtu anakamuliwa jipu alafu jipu linarudi tena pale pale linajitokeza tena. Lakini hii uzuri wake inakusanya zile sumu zote mahali pamoja. Sasa zile zikifanywa chanjo zinapata kutoka zote kwa mara moja. Unasikia vipi inavuta?
navuta.
Tulikuwa tumeweka pause kidogo kwa sababu tunachukua dakika kama 3, 4 mpaka 5 ile uchafu ujivute. Kwa hivyo hatukuweza kuendelea na video sababu itachukua muda mrefu. Sababu moja ya kuweka kikombe ni kwamba pale mahali tunapofanya panakuwa na ganzi, ili wakati tunapofanya chanjo yule mgonjwa hapate ile maumivu ya chanjo ya kuchanjwa. Kwa hivyo unaona vile nyama imefura na damu imeanza kutoka yenyewe kabla tujaanza kuchanja. Bismillahirrahmanirrahim. Naona sumu zinaanza kutoka namna gani? Bismillah. Kidogo hapa sababu kuna mdomo na kwa kikombe kuketi ni tabu. Naona hii inakuwa karibu kujaa tena. Hii mpaka tukishikilia kidogo. Kushikilia hivi sababu ni mdomoni pale kuna mwanya. Tunatoa uchafu, tunaona tumepata nini? Lakini vile jipu lilikuwa limeketi kwa muda na ametumia madawa ya hospitali, imevunja ukali wa ile jipu na ile uchafu ndani imeganda zaidi. Tutaangalia kile tutakachokitoa, alafu tutajua tutarekebisha tena mara ya pili kiasi gani. Sumu vile imetoka. No. Hii ndio inakusumbua hii. Tunarejelea mara pili kuvuta. Tukuza uchafu tuone utatoka kiasi gani. Kama mnavyoona, mara pili tumerejesha na uchafu unaendelea kutoka. Kikombe paiketi vizuri sababu karibu na mdomo. Toa, toa, toa. Toa, toa. No. Weka pause. Hii ni mara ya pili. Tumetoa tena uchafu kwa mzito kama jeli. Weka pause. Weka pause. Unaona mdomo ndio huo. Ukijaribu kukamua kuna kitu inatoka.
Hii ni spirit. Najaribu kusafisha kuwa zile pole kwa mpaka na mafuta olive oil kuzuia hiyo bleeding, na pia kabisa hii ni kama antibiotic, natural antibiotic, itaendelea kuua vile viini na kumwacha mgonjwa katika hali nzuri kabisa. Nafikiri tumemaliza. Vipi Salim, unasikia vipi sasa?
Alhamdulillah. Sasa hii kidogo nasikia wepesi, maanake nilikuwa nasikia kama nimebeba mzigo kwenye kichwa, lakini sasa alhamdulillah nasikia upesi, naona inshallah nitalala vizuri, maanake hivi sasa hii niko katika hali ya kulala, lakini alhamdulillah, maanake ilikuwa wiki mbili sasa nalala na upande mmoja.
Upese. Usinzie. Naam. Okay.
Sasa leo alhamdulillah nasikia kuna ile wepesi inshallah.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amin, inshallah,
Allah atajalia kwa shifa kwako. Hijama Bwana Mtume sallam asema inakuonyesha maradhi ya kila aina, more than 72 different types of diseases. Kwa hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii itakuwa ni sababu yako kupata shifa inshallah. Tunaona tumekamua, hakuna kitu kimetoka yote, bi maana ile uchafu wote, na wenyewe wanasema nini ile Waswahili wenyewe na msemo wao kwamba ile kiini cha jipu kile huwa inakuwa kama mdudu imetoka kabisa.
inshallah.
Na kwa inshallah tumtakia ndugu yetu afya njema na tutazidi kuona inshallah. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zangu wenye tatizo kama hili langu pia hijama, namtoa Dr. Zubeir nyumbani kwake, japokuwa amefunga Siha Center, lakini nabahatika kuhudumiwa. Kwa hivyo inshallah, kwa wale Waislamu wenzangu, ndugu zangu, dada zangu wenye tatizo kama hili, tatizo la hijama, inshallah mje mtembelee Dr. Zubeir. Lakini kwa hivi sasa masala ya corona amfunga kwa sasa. Sasa ima iwe ni riziki yako, ufanye bidii kuja kumpigia simu, kuja kumtembelea na upate matibabu.